Leo tumekuja hospitali ya Likombe kwa niaba ya Bandarini SACCOS kwa lengo la kuendeleza jitihada za siku za ushirika za Bandarini SACCOS ndani ya bandari ya Mtwara. Sisi tumeguswa kuja hospitali Likombe kwa sababu zifuatazo. Kwanza, hospitali hii imeasisiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Miaka 70 alikuja akaweka jiwe la msingi hapa, akiona kwamba eneo hili lilipaswa kuwa na huduma ya kijamii hasa ya hospitali. Kwa muktadha huo, hapa kuna mahitaji mbalimbali ambayo wagonjwa wanapaswa kuyapata. Tumeona eneo hili lina wananchi ambao wana hali tofauti tofauti, hasa hali ya chini. Kwa hiyo kuja kuwapa baadhi ya huduma kama mashuka na vifaa vya kujifungulia kina mama ni sehemu ya kuunga mkono jitihada za Mwalimu Nyerere na jitihada za Mama Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kina mama wajawazito wanapata huduma.
Tumekuja hospitali ya Likombe kuja kutoa vifaa, mashuka na vifaa vya kujifungulia. Pia katika kutoa kwetu hivyo vifaa tumeona kuna changamoto zingine kama vile vitanda. Sisi kama wawakilishi tutajitahidi kuongea na uongozi ili tuje kutoa misaada mingine kama hivyo vitanda na vifaa vingine vya kujifungulia.
Kuletwa hapa Likombe kwa ujauzito. Nasema asante, asante kwa msaada wenu. Mwenyezi Mungu azidi kumbariki, mzidi kupata ili mzidi kutusaidia watu kama sisi na wengineo.
Mimi niwapongeze sana kwa kuliona hilo na niendelee kuwakaribisha tena na tena, kwa sababu huduma hii ya kina mama kujifungua ni endelevu. Lakini sio kina mama tu kujifungua, bado kuna mahitaji mengine ya hospitali. Naweza siku nyingine vitanda, unajua kina mama pia wanajifungua kwenye vitanda. Kuna vitanda vya kujifungulia na kuna mahitaji mengine mengi ambayo kimsingi ni mambo ya msingi ambayo kina mama wanapofanya huduma hii wanatakiwa kuwa nayo. Lakini pia kuna wagonjwa wengine.